John Maxwell katika kitabu chake kinachoitwa Talent is Never Enough, yani kipaji pekee hakitoshi, anasema kwamba mwaka 2006 aliwahi kusoma jarida la Money Magazine lililodai kwamba dunia kwa sasa ina upungufu wa watu wenye vipaji na hasa sekta ya mauzo, yani masoko. Lakini John Maxwell mwenyewe katika kitabu chake hicho anasema sio kweli kwamba dunia inakabiliwa na upungufu wa vipaji hasa kwa nyanja mbalimbali, hasa teknolojia, ila waajiri wengi wanafuata watu wenye zaidi ya vipaji, sababu kipaji ni tunu ya asili kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila mtu anacho kipaji chake. Nataka tuunganishe doti kwa kulinganisha Afrika na watu wengine au sehemu zingine za dunia kwa uwepo wa mafuta na ufaidikaji wake. Nchi ya Qatar ni jangwa, lakini ni moja kati ya nchi tajiri duniani kwa kumiliki na kuuza mafuta. Na juzi juzi tu rais wa Marekani Bwana Donald Trump alienda Qatar na Saudi Arabia kutengeneza pesa ya maana kwa dili za mafuta na akapewa zawadi ya ndege la kifahari. Alienda kufanya biashara za mafuta pamoja na silaha kama kawaida wanavyofanya wa Marekani. Qatar sidhani kama ina watu milioni 5, sina uhakika, lakini Qatar ni nchi mpaka hivi sasa imeshaandaa kombe la dunia na imeandaa kwa gharama kubwa au gharama nyingi kuliko nchi yoyote kuwahi kuandaa kombe la dunia, na ni nchi ndogo na ni Qatar. Lakini pia moja kati ya vitu vinavyoipa jeuri nchi ya Urusi ni kuuza mafuta na gesi ya asili, na wana makampuni kama Polyus inayomilikiwa na Bwana Suleiman Kerimov, japo inahusika sana na madini. Lakini pia Urusi ina makampuni ya umma ya kuchimba mafuta kama ilivyo Qatar na nchi zingine nyingi duniani zinazojitambua. Mwaka 2025 jarida la Business Insider Africa limetoa orodha ya nchi 10 Afrika zenye hifadhi kubwa ya mafuta. Nchi hizo ni Libya, Nigeria, Algeria, Angola, Sudani ya Kusini, Misri, Congo Brazzaville, Uganda, Gabon na Chadi. Hapo kwa Angola kuna wakati mji wake mkuu wa yani Luanda ndio ulikuwa mji wa gharama kubwa kuishi, yani very expensive, sababu ya utajiri wa mafuta. Ni hiyo Angola ya kina Jonas Malheiro Savimbi. Wanaomfahamu Savimbi wanamjua. Ukija Sudani Kusini au Sudani ya Kusini, huu ulikuwa ni mpango wa wenye dunia yao au walimwengu kuigawa Sudani na Sudani Kusini ili iwe rahisi mafuta ya Sudani Kusini yachimbwe na wenye dunia na sio kwa ajili ya Wasudani. Sudani iligawanywa mara mbili na Sudani Kusini sababu utawala wa Khartoum una misimamo ya Kiislamu, hivyo ilikuwa ngumu kunyonya nishati hiyo adimu duniani. Leo hii Rais wa Sudani Kusini Bwana Salva Kiir anagombana na Riek Machar, kiongozi mwenza au kiongozi mwenzake, kisa tu maslahi ya mabeberu baada ya kuigawa Sudan na kuwa nchi mbili. Ukitaka kujua mpango mzima ulikuwaje kuhusu kuigawa Sudan na Sudani Kusini, nenda YouTube kasachi kitu kinachoitwa World Saviors Day 2002, na maneno hayo yalisemwa na mwalimu wangu Minister Louis Farrakhan, ambaye picha yake ipo kwenye DP ya chaneli hii, yani picha ya chaneli hii ndo Minister Louis Farrakhan aliyesema hayo tarehe 17 Februari 2002 kabla ya hata Sudani haijagawanywa pale Great Western Forum mji wa Los Angeles katika jimbo la California. Sudani na Sudani Kusini ziligawanywa 2011, lakini huyu jamaa aliyasema haya ilikuwa 2002. Ndio maana nimeanza na maneno ya Bwana John Maxwell alipoandika kitabu kinachoitwa Talent is Never Enough, yani kipaji pekee hakitoshi. Hii ina maana kuwa Afrika kwa rasilimali peke yake haitoshi. Kuna vitu vya ziada tunavihitaji ambavyo havijatokea bado.
Mpenzi mtazamaji wangu, kabla sijakuletea kampuni nne tajiri duniani kutokana na kuchimba na kuuza mafuta duniani, nionyeshe fadhila japo kidogo tu kwa kusubscribe chaneli yetu ya Uchumi Kwanza ili wewe kwanza kupata ujuzi wa kizalendo. Wewe bonyeza tu neno subscribe chini ya video hii hapo upande wa kulia wa simu yako, utakuwa umenipa nguvu sana. Na nikwambie tu, mada tulizonazo kwa sasa tunaweza tukawa tunazitoa zaidi ya miaka 30 kila siku na zisiishe. Kwa hiyo ukijiunga na chaneli hii ni shule yako ya miaka mingi ijayo. Na asante sana kwa kutufuatilia. Sasa nakuletea makampuni manne duniani yanayoongoza kwa uuzaji wa mafuta duniani. Wenzetu wanafaidika vipi na haya mafuta na sisi kipi tuige kama Waafrika? Kampuni namba 1 inaitwa Shell. Shell PLC. Shell. Shell, kampuni hii iliundwa mwaka 1907 kwa muungano wa kampuni ya Royal Dutch Petroleum Company ya Uholanzi na The Shell Transport Company ya Uingereza, na kwa sasa makao yake makuu ni London, Uingereza. Sijajua uhusiano uliopo kwa vituo vya mafuta kuitwa Shell na kampuni hii kuitwa Shell, ila kwa kuguess ni kwamba sababu ila kwa historia tu anasema kwamba wale waanzilishi wa awali kabla ya Shell kuungana walikuwa ni wauzaji wa vitu vinavyoitwa seashells na snail shells, ni kama yale ya makonokono, sijui madude gani, kidogo nimesiyapati, lakini yanaitwa shell. Kwa wanaojua Kiingereza neno shell watakuwa wanajua maana yake. Kampuni ya Shell inashika namba 2 kwa usambazaji au uzalishaji wa mafuta duniani baada ya kampuni ya Exxon Mobil ambayo tutaiona hapo mbele. Waliounda kampuni hii ni Bwana Henry Deterding, Marcus Samuel na Bwana Samuel Samuel, na Bwana Andrew Mackenzie ndiye mwenyekiti wa bodi ya kampuni hii. Andrew Deterding ndo CEO wa kwanza na kufanya kampuni hii iwe mshindani kwa kampuni ya Standard Oil Company ya Bwana John D. Rockefeller. Na kama umekuwa ukifuatilia video zangu, familia tajiri duniani za kina Rockefeller zenyewe zinajihusisha sana na mafuta na gesi, wakati Oppenheimer familia yao ni kila aina ya madini, na Rothschild wao na JP Morgan Chase na Chase Manhattan ni wao wanajihusisha na masuala ya fedha na benki, yani wanadili na mambo ya fedha, taasisi za kifedha tu duniani. Kwa hiyo ukiambiwa taasisi za kifedha duniani zinamilikiwa na kina nani, ni kama watu hao niliokuwa nimewataja. Kampuni ya Shell chini ya Deterding ndo alikuwa supplier mkuu wa petroli wakati wa vita ya kwanza ya dunia, na yeye ni mzaliwa wa Uholanzi walikotoka makaburu wa Afrika Kusini. Samuel Samuel na Marcus Samuel hawa ni ndugu uzao wa Kiyahudi kutoka Baghdad nchini Iraq waliohamia London. Net income, yani pato la mwaka la kampuni ya Shell kwa mwaka 2024 zilikuwa dola za Kimarekani bilioni 16.5, takribani sawa na pesa za Kitanzania trilioni 41. Shell inauza petroli, vilainishi yani lubricants, gesi ya asili, chemical na chemical mbalimbali na kadhalika. Na kama mnakumbuka vizuri, baada ya Saddam Hussein kusingiziwa kuwa anamiliki silaha za nyuklia na kunyongwa, kumbe ilikuwa tekniki, sababu hakutaka mafuta ya Iraq yachukuliwe kiholela. Hivyo baada ya kufa kwa Bwana Saddam Hussein mwaka 2009 ilichukua tenda ya uzalishaji mafuta huko Majnoon Field kusini mwa Iraq, na nyingine ilipewa kampuni ya Kimarekani ya Exxon Mobil, ambapo kampuni ya Shell nayo ilikuwa ina hisa zake pamoja na hiyo kampuni. Yaani baada ya kifo cha Bwana Saddam Hussein, Ndipo kampuni ya Shell ilienda Iraki kuwekeza kwenye mafuta pamoja na kampuni ya Exxon Mobil. Nakumbuka waliomnyonga Saddam Hussein ni hawa hawa watu wa Magharibi. Shell kampuni inachimba mafuta na gesi karibia dunia nzima, ni nchi nyingi kama China, Urusi, Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, Afrika na kadhalika. Na kwa Afrika pale Nigeria, Shell ilianza uzalishaji wa mafuta mwaka 1958, hasa mafuta ghafi pale eneo la Niger Delta. Na kwa wanaofuatilia mitandaoni, hili eneo la Niger Delta limekuwa na migogoro mingi na uwepo wa waasi wakilaani kwamba uchimbaji wa mafuta unaharibu vyanzo vya maji na kuleta umaskini miongoni mwa wenyeji. Na takwimu zinaonyesha mabomba au paipu nyingi za kampuni ya Shell ni chakavu na zinavujisha mafuta, hivyo zinaharibu mazingira ya eneo la Niger Delta. Ukiwatazama wale watu waliopo eneo la Niger Delta, unaweza kujiuliza swali hili: hivi Afrika ililaniwa kipindi gani? Ukiwatazama wale watu wanaoishi Niger Delta, lazima ujiulize hili swali kwamba hivi Afrika ililaniwa kipindi gani? Yaani lini Afrika ndio ililaniwa? Kampuni ya Shell pia ipo Afrika Kusini pale mji wa Durban, na kwa sasa Shell imeanza kuingia kwenye nishati mbadala na rafiki kwa mazingira, ikiwemo upande wa jua, maji, upepo na misitu. Hii sasa kampuni ya Shell zinamilikiwa na watu kama kina BlackRock Investment Management UK, na nitakuandalia video kwa ajili ya watu maalum kama hawa kina BlackRock. Pia hisa zingine zinamilikiwa na kina Vanguard, Norges Bank na kadhalika. Na hiyo ndiyo kampuni ya Shell na namna wanavyotengeneza pesa na kutajirisha nchi za Ulaya. Kampuni namba 2 inaitwa Exxon Mobil Corporation. Exxon Mobil Corporation, hili ni jina mbadala la iliyokuwa kampuni ya petroli na gesi ya Standard Oil ya Bwana John D. Rockefeller. Ni kumegee siri kidogo hivi, yale makao makuu ya Umoja wa Mataifa yani UN, basi viwanja vile ni miliki ya familia ya kina Rockefeller. Hawa wamiliki wa Exxon Mobil ambayo ndio ilikuwa Standard Oil kampuni. Ukiambia hizi familia zilikuwa tajiri duniani au ni tajiri duniani, wewe unaelewa. Na nasikia wanataka makao makuu ya Umoja wa Mataifa wayahamishie Kenya kwa mtoto wao wa Ubepari. Sijajua kuna nini. Sasa kama kina Rockefeller wanamiliki hadi viwanja vya Umoja wa Mataifa, nyie hapo Afrika mna nini chenu tena? Ili tuondokane na umaskini kama nchi au kama bara, vitu kama hivi vilipaswa kila Mwafrika avijue tangu akiwa mtoto, ili tusianzie chini kama tunavyoanza hivi sasa. Exxon Mobil ni kampuni ya mafuta na gesi yenye makao yake makuu eneo la Spring, mji wa Houston, jimbo la Texas nchini Marekani. Standard Oil Company iliundwa mwaka 1882 na hizi ni moja kati ya kampuni zilizohusika na makoloni Afrika, ikiwemo na benki za Standard Bank, Standard Chartered Bank na benki ya Barclays. Japokuwa Standard Bank makao yake makuu yapo Afrika Kusini, lakini asilimia kubwa awali ilianzishwa na wakoloni. Na hii benki ya Barclays iliwahi kudhamini ligi kuu ya Uingereza, yani EPL, ikaitwa Barclays Premier League msimu 2003 hadi na 4 kwenda 2015 hadi 16. Na utaona taasisi hizi zinaanza na neno Standard. Standard Bank, Standard Chartered Bank, Standard Oil. CEO wa sasa wa Exxon Mobil ni Darren Woods mwenye Masters ya Business Administration kutoka chuo cha Northwestern University. Leroy Raymond ndio CEO wa kwanza wa Exxon toka 1999 hadi 2005 tangu ibadilishwe jina. Huyu jamaa ana PhD ya Chemical Engineering kutoka chuo cha Minnesota. Huyu jamaa ana tuzo nyingi ikiwemo Golden Plate Awards ya American Academy of Achievement. Usisahau Marekani Kila mwaka rais huwa anatoa Lifetime Achievement Awards, na kipindi cha utawala wa Joe Biden aliwahi kupewa mwandishi nguli wa habari Bwana Phil Donahue au Phil Donahue alikuwa anaendesha vipindi vya TV kujadili mambo ya upingaji wa ubaguzi wa rangi Marekani, Afrika Kusini na kadhalika. Ni huyu huyu Bwana Phil Donahue alofanya interview mwaka 1985 na mwalimu wangu Minister Louis Farrakhan na mwaka 1996 kwa Dr. Khalid Mohamed, ambao wote walikuwa viongozi wa Nation of Islam, ambao ndo wamenipa misingi ya kufahamu namna umaskini ulivyoletwa Afrika na watu wa Ulaya. Turudi kwenye Exxon Mobil ambapo pato lao la mwaka kwa 2024 ni dola za Kimarekani bilioni 33.68, takriban trilioni 84 za Kitanzania, yani karibia mara mbili ya bajeti ya nchi yenu yote. Ndio pato la mwaka la kampuni ya Exxon Mobil. Kampuni hii ni moja kati ya wanufaika wa sera inayoitwa American Foreign Policy inayofanya dunia nzima isiishiwe na vita na umasikini. Hii American Foreign Policy. Exxon Mobil pia inamiliki maeneo mengi ya mafuta duniani kulingana na mikataba ya nchi husika, ambapo Afrika nchi chini ya Angola ina eka 0.4 milioni, Chad inamiliki eka 46,000, Guinea Ikweta inamiliki karibia hekta milioni zinakaribia, Nigeria pia hekta karibia zinakaribia milioni, na inapanga kuchunguza mafuta pale Liberia na Ivory Coast. Sehemu ni nyingi, hapo nimechukua Afrika tu. Huwa najiulizaga swali wakati nikiwa nakusanya hizi data au naangalia hizi data. Wakati kina John Rockefeller wanaanza kuchimba mafuta Afrika miaka ya 1880, Afrika ilikuwaga wapi? Au Afrika ilikuwa wapi? Niache maswali. Na mimi nitakuja kuulizwa na wajukuu kwamba Afrika bado bara maskini na wewe babu ulikuwaga wapi? Na hapo sina swali, sina jibu. Ili kuijua hii Exxon Mobil, kasome kitabu cha bwana Steve Cole kinaitwa Private Empire. Kifupi tu, hawa jamaa wanatengeneza pesa, na kwa kuthibitisha hilo tu, tumia macho yako. Naenda mjini, kaa barabara kubwa, yani barabara ambayo inapita magari mengi kwa siku. Angalia idadi ya hayo magari, basi mafuta yote wanayoyaweka yanatoka kwenye kampuni kama hizi za Exxon Mobil pamoja na Shell. Kampuni namba 3 inaitwa British Petroleum, BP. British Petroleum. Wakati inaanzishwa mwaka 1909 hadi 1940 na 35 ilikuwa inaitwa Anglo-Persian Oil Company. Ni kama kawaida wanaanzisha kampuni itakayotumia jina la sehemu husika ili wenyeji wajue ni mali yao. Hata migodi ya madini ni hivyo hivyo, utakuta mgodi unaitwa jina la Afrika hapa hapa. Lakini likitokea tatizo, mmiliki anatoka Canada, anatoka Ulaya au anatoka Marekani. Makao makuu ya British Petroleum yapo St James Square ndani ya Westminster pale London, na bwana William Knox As na Charles Greenway ndio waanzilishi wa BP. William Knox alizaliwa Uingereza na alikuwa na uraia pacha wa Australia. Ni kama kawaida hawa globalist mara nyingi huwa wana uraia wa zaidi ya nchi moja. Na alifanya kazi ya uchimbaji wa mafuta sana pale Ghuba ya Uajemi ambayo ni Irani ya leo, na ndio maana awali ilikuwa inaitwa Anglo-Persian Oil Company. Sir Charles Greenway naye alikuwa Mwingereza, naye ni mwanzilishi mwenza wa hii kampuni ya British Petroleum. Pato la kampuni ya British Petroleum, net income, not revenue, yani sio mapato, yani not revenue, tofautisha kati ya net income na revenue. Revenue unakuwa haujatoa gharama zote, lakini net income unakuwa umetoa gharama zote za uendeshaji wa kampuni. Kwa hiyo net income ni dola bilioni 1 kwa mwaka 2024, sawa na kama trilioni 3 za Kitanzania. Na kwa mwaka 2021 kampuni ya BP ilishika nafasi ya 4 kwa uwekezaji kwenye mafuta kimapato, ikipitwa na kampuni Exxon Mobil ambayo nimeisema hapo nyuma, Shell ambayo nimeshaizungumzia, pamoja na Total Energy. Total Energy tutaenda kuizungumzia itakayokuwa inafuata. Kuna kisa hapa kimoja cha jamaa pale Iran. Ilipokuwa inaitwa Anglo-Irani Oil Company, lakini mwaka 1951 serikali ya Iran ilitaifisha viwanda vyote vya mafuta na kuunda Natural Iran Oil Company na AIOC ikatimuliwa, yani hii British Petroleum ilivyokuwa inaitwa kwa mara ya kwanza. Ni kama kawaida nchi za wenzetu wakijitambua, basi wanamiliki na kusimamia rasilimali zao wenyewe bila kuweka hizi kampuni za kidalali. Sasa Uingereza kuona hivyo, katengeneza vikwazo dunia nzima, Irani isiuze mafuta yake, na wakaishtaki Irani kwenye mahakama ya haki za binadamu ya International Court of Justice, yani ICJ pale The Hague, Uholanzi. Lakini malalamiko yao ya Uingereza, yani kampuni ya BP, yalitupiliwa mbali. Yani ukiamua kumiliki mali zako mwenyewe wanakushtaki. Ndio maana Rais Magufuli aliwahi kusema kuwa vita ya uchumi ni vita ngumu kuliko vita zote, sababu adui humuoni. Leo hii kama Irani wasingetaifisha mafuta yao baada ya mapinduzi ya Kiislamu, leo hii Irani asingekuwa na nguvu duniani kiuchumi na kijeshi, angekuwa kama akina nani tu. Ukisoma sana historia ya British Petroleum utagundua kuwa asilimia kubwa ya operesheni zao za kuchimba mafuta zipo Mashariki ya Kati. Japo washaifanya upelelezi, yani exploration sehemu mbalimbali duniani, hata Afrika pia wameshafanya hivyo. Na cha ziada ni kwamba BP inawajali na kuwapa ulinzi wafanyakazi wenye mapenzi ya jinsia moja, yani mashoga, wasagaji, mabasha na kadhalika. Hiyo ndio kampuni ya British Petroleum. Kampuni namba 4 na ya mwisho ni Total Energies. Total Energies. Kama wewe ni mpenzi wa kufuatilia michuano ya CAF Champions League na kombe la shirikisho, basi hili neno si geni kwako, na ilibidi nitulie tuli wakati napata data za Total Energies. Hii ni kampuni ya Kifaransa yenye makao makuu pale Total Carbove nchini Ufaransa, ni Ulaya penyewe hapo hapo. Ilianzishwa mwaka 1926, yani miaka 101 iliyopita, ikisimamiwa na watu kama aliyekuwa rais wa kipindi hicho Bwana Raymond Poincaré, hicho ni Kifaransa, akiwa na watu kama kina Ernest Messier. Kipindi hicho ndo inaanzishwa. CEO wa sasa wa Total Energies ni Bwana Patrick Pouyanné ambaye ni mfanyabiashara na engineer kutoka Ufaransa na amekuwa CEO tangu 2014. Huyu jamaa ameshakuwa mshauri wa kiufundi wa waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo. Pia alishawahi kula dina na marais wawili wa Marekani ambao ni Donald Trump na Joe Biden, ambapo alienda na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Unaona uzito wa huyu jamaa mmiliki wa Total Energy, anaalikwa mpaka White House, Bwana Patrick Pouyanné. Total Energy inajihusisha na bidhaa kama petroli, gesi ya asili, Kusafisha mafuta, utengenezaji wa kemikali, nishati ya jua na kadhalika. Na pato la kampuni kwa mwaka 2023 ni dola za Kimarekani bilioni 21.51, sawa na takribani trilioni ya 53 za Kitanzania. Hiyo ni bajeti ya mwaka mzima ya nchi yenu, na yaani ukichanganya mapato ya ndani pamoja na mikopo na misaada ndio mnaifikia kampuni ya mafuta ya Total Energies. Sasa tuone kama tulivyoona wengine kwamba Total Energies inachimba mafuta na gesi wapi. Total Energies amekuwa mwekezaji wa mafuta ya Irani tangu 1990, na 2017 Natural Iranian Oil Company niliyoizungumza hapo mwanzo ilisaini mkataba wa uzalishaji wa mafuta pale kusini mwa Iran. Hivi si kuna mtu aliwahi kusema kuna tajiri mmoja hapa anatoa gesi Iran, analeta kutuuzia hapa kwetu? Kama nilisikia hivyo, ngoja tuiache. Mwaka 2021 Total Energies ilisaini mkataba wa mafuta huko Sahara ya Magharibi karibu na Dakar, japo baadaye haikuchukua tena leseni ya uchimbaji wa mafuta ikisaini na nchi ya Morocco. Total Energies ilijiondoa rasmi nchi ya Iran mwaka 2006 kutokana na vikwazo vya Umoja wa Mataifa kudai Iran inarutubisha madini ya nyuklia. Japo 2017 Total Energies ilisaini na Iran kuendeleza uzalishaji wa gesi ya asili pale Pars kusini mwa Irani, ambapo ni eneo lenye akiba kubwa ya gesi duniani. Total Energies na Qatar Energies walikubaliana kununua ukanda wa mafuta wa Dakhla Basin pale Afrika Kusini mwaka 2024. Yaani wakati sisi tuko busy na singeli na mapiano, huko duniani watu wanajikatia mashamba ya rasilimali za Afrika, tena kwa kuingiana mikataba. Iko hivi. Lengo la hizi makala zitufundishe namna gani wenzetu wanavyotengeneza pesa kwa kutumia rasilimali za Afrika. Na kwa kumalizia tu, kama nilivyotangulia kusema, Total Energy ni mdhamini wa michuano ya CAF kwa miaka 10 ikiwemo AFCON. Ndio maana mashindano ya CAF yanaanza na neno Total Energies. Kwa mfano Total Energies CAF Champions League, Total Energies AFCON, Total Energies WAFCON na Total Energies CAF Confederation Cup. Kifupi, wa Afrika bado sana kufika hizo level kwa ninavyoona kwa sasa hivi, labda tuamke. Na hizo ni kampuni nne nilizoamua nikuandalie zinazohusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi duniani, japo zipo kampuni nyingi sana. Kampuni zingine kwa kifupi sana ni kama Chevron Corporation, naye ni mshirika wa kampuni ya Standard Oil za kina Rockefeller Family na makao yake makuu ni Houston, jimbo la Texas, kama ilivyo kampuni ya Exxon Mobil, kampuni inayoongoza kwa uzalishaji na uuzaji wa mafuta dunia nzima. Kwa takwimu za 2021, Exxon Mobil iliingiza mpunga wa dola za Kimarekani bilioni 286 sawa na trilioni 713 takriban za Kitanzania. Hapo kwenye bajeti ya nchi yenu ni kwa miaka mingapi? Ni kama miaka 12 hivi au 10 na, yani bajeti yenu nyinyi, kampuni ya Exxon Mobil ndio inaweza ikawalisha. Sijui umeelewa? Yaani hizo trilioni 713 bajeti yenu ikiwa hivyo hivyo, basi inawatosha kwa miaka zaidi ya 12, ndio pato la kampuni moja ya mafuta. Na ilipata faida ya dola za Kimarekani bilioni 23 kwa huo mwaka, sawa na trilioni kama 57. Usichanganye hapa. Mwaka 2024 ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 33 sawa na trilioni 84 kama nilivyosema hapo. Exxon Mobil iliongeza faida ya dola bilioni 10, yani kama dola bilioni 10 imeongezeka. Chevron hao Ndo hao hao Exxon Mobil na ndo hao hao Standard Oil ya kina Rockefeller. Sasa wanaachaje kuikalia serikali ya Marekani kwa utajiri huu? Hawa Chevron nao pato lao kwa mwaka 2024 ni dola za Kimarekani bilioni 17 sana, takriban trilioni 44. Nyingine ni Phillips 66, kampuni ambayo makao yake makuu yapo Westchase, mji wa Houston, Texas, huko huko Marekani. Huko huko kwa kina Chevron, Exxon Mobil na Standard Oil. Yaani mji wa Houston ni kama mji wa mafuta vile. Usishangae hii kampuni inaitwa 66, sio 666, ni 66, Phillips 66. Ilianzishwa na Lee Elders Phillips na Frankie Phillips. Pia kuna Valero Corporation, nayo ipo San Antonio, jimbo la Texas. Inahudumia zaidi huko Amerika Kaskazini. Mwaka 2023 net income yake ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 8, sawa na kama trilioni 22 za kikwetu. Huyu naye mwaka 2000 alipata tuzo ya American Academy of Achievement Golden Plate kama alivyopata Lee Roy Raymond ambaye ni CEO wa kwanza wa ExxonMobil toka 1999 hadi 2005. Yaani hizi tuzo zinawapa ma CEO wa kampuni za mafuta za American Achievement Golden Plate Awards. Yaani wanapiga pesa ndefu duniani hadi wanajipa tuzo. Narudia tena, wanapiga pesa ndefu kutokana na mafuta na bado wanajipa tuzo. Hebu na sisi tuanze kujifunza uchumi na sisi tupunguze umaskini.